Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanachama wa klabu ya Simba Sports Club tawi la Shujaa Mji Mpya Manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu kumnusuru na adhabu dhidi ya watu waliomteka mfanyabiashara maarufu na mfadhili mkuu wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo ili apatikane akiwa hai na mwenye afya njema. Akizungumza na MCL Digital mara baada ya kusomwa kwa dua hiyo, ofisi ya tawi hilo sokoni Mji Mpya mkoani hapo, mjumbe wa kamati tendaji ya matawi ya Simba SC mkoa wa Morogoro Hashimu Mdoe amesema kuwa lengo la kusoma dua hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu kumnusuru Mohamed Dewji na watekaji kumwachia akiwa salama kutokana na kazi ya kumtafuta inayofanywa na vyombo vya dola.
Leo hii tulikuwa na shughuli maalum ya kuomba dua, kumuomba Mwenyezi Mungu. Lengo hasa ni kumnusuru mwekezaji wetu ndugu yetu Mohamed Gulam Dewji kutokana na masahibu yaliyomkuta ya kutekwa nyara. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama kwa upande wake vinashughulika, lakini sisi watu wa kawaida, wapenzi na wanachama wa Simba, tumeona jukumu letu ni kufanya maombi kwa ajili yake. Maombi tuliofanya leo ni kisomo maalum kwa lengo haswa la kuwadhaifisha wale maadui na kuleta nusura na usalama popote alipo ndugu yetu Mohamed Gulam Dewji.
Kwa upande wa mwenyekiti wa tawi la Simba Mji Mpya Saidi Mkwinda amesema dua hiyo imehusisha wanachama kutoka matawi manne.
Tulikuwa tukiomba dua ambayo ya kumwombea mwenzetu au mfadhili wetu Mohamed Gulam Dewji almaarufu Mo, ili Mwenyezi Mungu amnusuru yale yaliyomkuta. Na dua hii tumeamua kuwashirikisha wadau wanachama wa Simba Sports Club mkoa wa Morogoro wachache, kwa maana matawi, tawi la Kingolwira wametuma wawakilishi wao, tawi la Kichangani wametuma wawakilishi wao, tawi la Kilakala wametuma wawakilishi wao, na sisi wenyewe Shujaa. Ila kuna baadhi ya matawi mengine hatukutoa taarifa kwa sababu muda wenyewe ulikuwa ni mchache sana. Tuliona kwamba sisi tuliopo maeneo ya jirani tufanye dua hilo, na wote kwa kweli tunashukuru tumekusanyika kwa wingi na tumeomba dua. Dua ni kwa dua nzuri, kwa maana dua kubwa, dua ambayo Mwenyezi Mungu kama ataipokea kwa kweli atamnusuru kwa leo.